Ni leo, leo, acha tu niwaweke wazi kwamba tuko nanyi, nyingine ni mpya. Makala Simulizi. Aisee, karibuni sana katika simulizi hii mpya ya kuitwa Mama Mdogo Alinitamani. Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi, na nakukaribisha sana kwa shangwe kubwa sana katika channel yetu hii ya Makala Simulizi, tuweze kwenda pamoja katika simulizi yetu hii ya kuitwa Mama Mdogo Alinitamani. Aisee, ina kitu gani humu ndani? Siwezi kuzungumza kwa wakati huu, lakini karibu ungane na mimi ili uweze kupata yote yaliyomo huku ndani. Aisee, ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB na hii ni Makala Simulizi. Bila kupoteza muda kabisa, karibu katika sehemu yake ya kwanza, na nikikukumbusha vile vile kwamba kama hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, basi fanya hivyo mara moja ili uweze kupata simulizi hii na nyingine nyingi mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kwamba hapa ni simulizi kila wakati. Aisee, karibu sana, twende pamoja. Siku hiyo nakumbuka bwana, ilikuwa ni asubuhi mapema. Mapema sana, mida kama ya saa 12 hivi. Huo muda najua kwa watu wengine unaweza kukuta kwamba walishaondoka kitambo sana, wako kazini kwenye mishe zao. Lakini kwangu mimi ambaye kwa kipindi kile nilikuwa napenda sometimes kujiita tu kwamba mimi ni jobless, ilikuwa ni muda ambapo mimi naona ni mapema sana. Nilikuwa nishazoea kuamka zangu saa 4. Japokuwa mimi ni mtu ambaye ninapenda sana kufanya mazoezi, lakini sometimes nilikuwa nikipenda mazoezi kwenda mida ya jioni, ambapo ndo mida yangu nilikuwa napenda sana kwenda kule gym nini. Sasa siku hiyo bana, nilikuwa nimeamka mapema, nikasema kwamba hii mida hii ndio mida ambapo mimi ninapaswa niende gym sasa hivi, kwa sababu hiyo mida ya jioni kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa ninapaswa nikalifanye. Kwa hivyo pengine ningekosa muda wa kwenda gym. Basi bwana, asubuhi ile bana, mimi nikawa nimeamka zangu pale. Kipindi hicho mimi sina demu, sina nani, sina mtu yeyote yule. Kuamka asubuhi, kama unavyoelewa bwana, ukiamka asubuhi bwana, mwanaume bwana, huku chini kuna kuwa kumetuna sana. Sasa nikajikuta kwamba nimeamka, alafu jogoo huko chini kawika vibaya mno. Jogoo amewika kweli kweli. Nikahangaika na yeye pale ili aweze kutulia, ili niweze kutoka nje kwenda kuoga na kujiandaa ili niweze kuondoka zangu. Lakini bado jogoo akawa amekaza. Nikasema hii sasa inakuja kuwa tatizo kwa sababu mama yangu yuko nje pale anafagia. Sio alikuwa anafagia, sio alikuwa anafanya fanya kitu gani, lakini nilikuwa nikimsikia akiwa hapo nje. Kwa hivyo nikaona kabisa sasa hapa kama nikitoka na huyu jogoo jinsi alivyowika hapa, hii itakuwa ni aibu kubwa sana kwa mama. Basi nikatulia zangu pale, nikaanza kuibembeleza ili iweze kutulia. Huku na kule wapi, huku na kule wapi. Baadaye nikaona lakini sio shida, nikachukua maji pale ndani, nikaiweka kwenye kitambaa, maji ya baridi kabisa, alafu nikaanza kuvurungisha humo ndani. Jogoo wangu nikawa namficha humo ndani kwenye kile kitambaa cha baridi kabisa. Ni kama vile nilikuwa nachua ile kusudi aweze kupoa. Kweli baada ya muda fulani hivi nikaona ameanza kupunguza nguvu zake, anaanza kulala lala. Huyo baadaye akapumzika. Nilitafakari sana, nikasema hapa kuna sababu kubwa sana ya mimi kupata mpenzi hapa. Kuna sababu kubwa za mimi kupata mpenzi, siwezi kuishi hivi kila siku. Lakini sasa hapo mimi nilikuwa bado na mashaka makubwa kwa sababu ndio kwanza nilikuwa nimemaliza form 4. Nikasema hapa itabidi nitafute tu kwa sababu naona kama nateseka sana hapa. Ningekuwa na mpenzi hapa, ningekuwa nimeshamalizana naye kitambo sana, na huyu jogoo hata asingenisumbua sana muda hii. Alipolala pale basi mimi nikatoka zangu pale. Nikamwambia mama, mimi ninatoka. Akaanza kuniuliza unakwenda wapi sasa hivi? Nikamwambia mama, mimi sasa hivi ninakwenda mazoezi. Akaniambia umeanza lini kwenda mazoezi asubuhi na wakati ulikuwa unaendaga jioni? Akamwambia hapana, ni naendaga muda wote, lakini huwa napendelea jioni, ila sasa leo Nimeamua kwenda hivi kwa sababu baadaye si uliniambia wewe utatoka, alafu hapa nyumbani mama mdogo atakuja. Akaniambia kweli, afu ukumbuke sana hilo jambo kwa sababu sijajua atafika saa ngapi. Kwa hivyo inabidi akukute hapa nyumbani. Mimi nitakuwa niko kwenye shughuli zetu za kanisa kule kama unavyojua. Nikamwambia mama sawa, ndio maana na mimi nimeamua kwamba niweze kutoka zangu sasa hivi ili nikafanye mazoezi yangu asubuhi ili jioni niwe niko hapa nyumbani. Mama akaniambia sawa, basi nikatoka zangu pale. Huyo nikaendelea zangu natembea huku nakimbia, natembea tembea nakimbia. Nilikuwa naenda katika gym moja hivi ambayo tulipokuwa tunaendaga kufanyia kutengeneza miili. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana, kuwa na mwili ambao una muonekano mzuri. Nikaenda zangu pale asubuhi ile nikafanya mazoezi yangu vizuri. Sasa wakati naendelea kufanya mazoezi, nikashangaa kuna dada mmoja alikuja pale. Dada mmoja mzuri hivi, mtu mkubwa sana kwangu huyo, na alikuwa ni mtumishi. Akaja pale mpaka mahali nilipo, akaniambia eti, samahani kaka, hivi hii hapa inatumikaje hii? Nataka ninyoshe nyoshe mgongo wangu. Ah, hiyo hapo. Hiyo ni simple. Hiyo una ngoja nikuonyeshe. Unakaa hivi. Msikilizaji, sasa mimi pale nikaanza kumsetia. Nilianza kufanya mimi kama nanyoosha mgongo hivi, alafu nikamueleza na yeye. Sasa wakati namuelekeza, akawa sasa yuko mbele yangu, mimi niko kwa nyuma, alafu namshikisha vile. Msambwanda ule bana ulianza kunigusa gusa nyuma yangu. Alivyokuwa anaanza kunigusa kwa kutumia msambwanda ule, nilianza kupata zile hisia kali kutokana na kwamba mimi nilikuwa niko single. Alafu sasa jinsi anavyonigusa gusa vile, niliona kabisa hapa nitaanza kutoka mchezoni hapa. Basi nikamuelekeza pale, hatimaye mimi nikajikaza tu nikaondoka nikarudi zangu kuendelea na mazoezi yangu. Yule sister akafanya mazoezi akamaliza zake, mimi sijui hata ilikuwaje huko, mimi nikamkausha nikamaliza tu mazoezi yangu. Sasa wakati nimetoka, nasema sasa nirudi nyumbani, nikashangaa ndo nimetoka tu pale gym, sijaenda mbali. Nikashangaa gari ilikuwa inakuja nyuma yangu, alafu ikanipigia honi. Pipi pipi. Nikaona labda mimi sababu niko road, nikaipisha kabisa. Kasimama pembeni ili ile gari iweze kupita. Nikashangaa kioo kikashushwa fu. Baada ya hapo dada mmoja akatoa kichwa. Wewe, hebu njoo hapa bwana, vipi? Nikamwambia salama, shikamoo. Safi bwana. Alipangua ile shikamoo yangu hakutaka kuipokea. Akasogea mpaka pale. Mimi nikafika mpaka pale mahali ambapo alipokuwa. Nikamwambia naam. Akaniambia kwani unaelekea wapi? Nikamtajia mahali ambapo nilipokuwa nakwenda. Akaniambia sasa mimi mwenyewe naenda huko. Njoo upande kwenye gari nikubebe. Alafu tukifika huko nikikufikisha pale mimi nitaendelea na ratiba zangu. Alikuwa ni yule dada bwana ambaye nilikuwa nikimsaidia kutumia kifaa kimojawapo pale cha kunyoosha mgongo pale katika gym ile. Nikaona isiwe tatizo. Nikaenda zangu nikapakia, yani nilizunguka upande wa pili pale, nikapakia nikatulia. Akaniambia sasa kwa nini unakaa huko? Hebu njoo ukae kwa hapa mbele. Nikamwambia si ulifungua mlango wa huku? Akaniambia pita kwa huku. Njoo ukae kwa hapa hivi. Alikuwa ananitaka mimi niende nikae pale mbele katika siti ya mbele pale. Basi nikapita pale, nikakaa pale. Akaanza kunipigisha story huku na kule, story mbili tatu pale, ananipigisha story na mimi naitikia na mjibu basi. Mpaka pale tulipofika. Hakunieleza mambo mengi sana. Baadaye akaniambia bana, tulipofika pale akaniambia niachie namba zako. Muda mwingine tushakuwa wote sasa, tutakuwa tuko wote gym. Nikamwambia hamna shida. Ni dada mtu mzima mkubwa kabisa kwangu. Nikamgea namba za simu pale. Na yeye akanigea, mimi nikaondoka zangu na yeye akasepa. Basi bwana, nikaa sasa siku ile nakaa nikikaa kwa jitihada za kukumbuka kwamba baadaye mama mdogo anakuja, kwa hiyo napaswa nihakikishe kwamba mambo yanakaa fresh kwa sababu mama hatakuwepo. Mchana ule wenyewe mama hakuwepo, asubuhi hakuwepo, alivyoondoka asubuhi alikuwa hajarudi kabisa. Nikasema hapa sasa mimi nina kazi ya kuandaa mambo ya misosi tena. Mimi sitoandaa bwana.
Hata kama mdogo anakuja, akija hapa tutajua tunaandaaje mimi na yeye. Kwa hiyo mimi sikuandaa chochote. Nikashinda zangu pale nyumbani jobless wa watu pale. Nikakaa pale mpaka ikafika mida ya saa 8 ile. Nikakuta njaa imeanza kunisumbua ise. Nimeangalia movie nimechoka. Nikasema hapana, nikatoka zangu pale. Nikasema ngoja niende kwenye mgahawa fulani pale uliokuwa huko jirani na nyumbani, nikaenda nikala. Nilipomaliza hapo bana, nikasema hapa ngoja nikapumzike nyumbani niendelee kusubiri mamdogo muda atakaokuja. Mamdogo alikuwa yuko safarini zake huko. Anatoka chuoni huko. Anakuja. Basi akaja pale kweli, ile mida ilikuwa ni saa 11 kasoro ndipo mamdogo alifika pale nyumbani. Nikampokea vizuri. Mamdogo bwana alikuwa amebadilika vibaya mno. Mamdogo wangu huyu bwana sio mkubwa sana kwangu. Japokuwa amenizidi umri, lakini ni amenipita kama na miaka 4 fulani hivi, 4 5, sio kivile lakini ni mkubwa kwangu. Nikampokea pale nikamwambia mamdogo, hadi nimekusahau. Akaniambia wewe God umenisahau kwa nini? Nikamwambia nimeshakushangaa, yani nimekusahau kwa jinsi ambavyo ulivyofanana tu. Kwenda huko na ngati wewe ndio umekuwa mbaba. Sasa mimi nimebadilika nini? Yaani mama mdogo umebadilika, umekuwa wa kisasa, yani mkubwa fulani hivi. Yaani sio wewe yule kabisa yani. Hebu kwenda huko bwana. Yaani God wewe umeanza uchokozi. Yaani unanichokoza mpaka mimi mama mdogo wako. Unajua kama mimi ni mama. Kweli lakini kweli umebadilika, umekuwa wa kisasa sana mama mdogo. Hapana bwana, wewe ndio umebadilika. Hebu angalia jinsi ulivyo. Yaani umebadilika pakubwa. Hebu hey. Haya, na hilo likifua lote unapeleka wapi? Ha, mdogo hamna, mbona kifua kawaida tu hichi? Hapana, hebu niambie Godi. Hicho kifua unapeleka wapi? Yaani unalikifua limeenda juu linafutuka, chekio mikono jamani. Au unataka uwe bondia? Hamna mamdogo, bondia wapi bwana? Mimi nafanya tu mazoezi kwa ajili ya mwili wangu tu ukae vizuri, afya. Sio kwamba mimi ni bondia au vipi. Haya bwana. Ngoja tuone, inawezekana hapa nikawa nimepata mwanangu bondia hapa. Cheki, cheki. Hebu shika kwanza vitu kwanza unisaidie kupeleka ndani. Msikilizaji, pale nikamsaidia mizigo yake ambayo aliyokuwa nayo tukaingiza ndani. Unajua hapo mamdogo ameanzisha story, bado tuko njiani. Yaani bado tuko hatujaingia ndani bado. Tukaingia zetu ndani pale, kaviweka vile vitu pale, tukatulia. Akaniambia, jamani hapa mimi ngoja kwanza. Hapa kitu cha kwanza, hebu Godi niende bafuni kwanza nikaoge. Maana sio kwa ile joto jamani. Jamani unajua kuna joto mpaka sio poa. Jua linawaka hadi naogopa. Kweli mamdogo, si unajua tena kipindi chake hiki. Jua kali sana. Basi bwana mamdogo akatoka zake pale akaenda zake kuoga. Mimi nikawa nimesubiri pale sasa nataka aje tuendeleze story. Tumepoteana na mamdogo muda mrefu kidogo hapo. Yaani tumepoteana naye sababu toka aende chuo mpaka pale anamaliza. Mimi nilikuwa sijawahi kuonana naye. Kwa hiyo ni kama miaka 3 mizima hivi. Ameondoka, mimi niko form 1 pale. Anakuja nishamaliza form 4. Sasa alipokuja pale, alipomaliza kuoga akaja pale. Akaniambia hivi, Godi, hebu nisaidie kwanza kupeleka vitu vyangu ndani. Hadi nakuogopa sasa hivi ujue Godi. Unaniogopa kwa nini? Si hayo misuli yako, hebu check kwanza, ngoja nione kama kweli ni misuli ya ukweli au ni mapoda tu au umepaka. Basi mama mdogo akaanza kunipiga piga vingumi vyake pale kwenye bega langu la mkono wa kushoto. Akaanza kunipiga piga ngumi pale. Akasema wewe. Ai, sasa kweli misuli. Yaani napiga mimi afu naumia mimi. Hebu shika nipelekee nionyeshe chumbani kwangu ni wapi. Mama mdogo na ushaanza mambo yako jamani. Sasa mama mdogo, wewe chumbani kwako upajui? Bana nimepasahau bwana. Nionyeshe. Kule kule kwenye chumba cha wageni. Chumba cha wageni wapi bana nipeleke? Mama mdogo wewe shida yako tu hapo hivyo hapo tu tupige pige story hapa. Kwanza hapana, kwanza nishakumbuka nisaidie vitu vyangu hivyo hapo tu hivi ili tuvipeleke kabisa huko chumbani kwangu. Basi nikachukua kibegi chake fulani pale alichokuwa nacho, tukaondoka mimi na yeye namuelekeza na tunaenda chumbani kwake sasa. Chumba chake mama alikuwa amekisafisha vizuri sana. Mama alikuwa amekifanyia usafi vizuri sana asubuhi kabla ya kuondoka. Tukaingia na yeye pale nikamwambia haya, Hapa bwana. Mimi ngoja sasa hivi hapa kwa sababu umewahi, niende mazoezi basi. Wewe God unaniacha na nani hapa nyumbani? Kama unataka kwenda mazoezi, twende wote. Mamdogo bwana nawe. Tunaendaje wote bwana? Wewe kule gym sasa wewe utafanya nini? Twende wote bwana. Hebu kwanza subiri. Mamdogo, kaa hapa bwana na wewe ndio umetoka safarini, mimi naenda narudi. Na kama unaenda unarudi twende wote. Kama hautaki niende basi ubaki na wewe. Mamdogo hebu ngoja kwanza. Msikilizaji, mimi pale nikataka kutoka pale kwa lazima. Akanishika mkono kwa nguvu akanirudisha ndani. Akaniambia hebu niambie, kwa nini unatoka unaniacha mimi na nani hapa ndani? Nimekwambia unisubiri twende wote. Au una mpenzi huko ndo hutaki tuonane naye? Hutaki nimuone huyo mpenzi wako? Kaambia mama mdogo, mimi na wapenzi wapi na wapi bwana? Godi unataka kunidanganya mimi kwamba hujaanza kuwasumbua watoto wa watu? Mimi sijaanza mambo ya ajabu mimi. Unayaita mambo ya ajabu wewe, hichi kifua hiki wewe hapo wewe. Mimi sasa hivi hapa nasubiri nione tu wakwe zangu. Najua utakuwa unawafanya wewe na hiki kifua chako chote hivi. Utakuwa unawahemea kweli kweli, unawapumulia kweli kweli yani wewe. Mamdogo mambo gani bwana hayo? Mimi sikupenda mamdogo maneno ambayo aliyokuwa anazungumza kwa sababu mimi na take respect kwamba yeye ni mamdogo, lakini yeye akawa anaongea maneno kama vile niko na masista wengine huko mtaani. Nikamwambia bana, hebu niache bana niende. Uende wapi? Hebu njoo hapa. Mamdogo akanivuta pale, akanikumbatia kwa nguvu na kunikalisha pale chini. Unajua alivyonivuta, alivyonishika hapa kwenye mbavu na kunikalisha pale kwenye kitanda, alinifanya nivute hisia za miaka kadhaa iliyopita. Nakumbuka kipindi mimi bado niko primary, nilikuwa siko poa kabisa darasani. Yaani mimi bana, kitu nilikuwa napenda tu ni kwenda kwenye michezo, mpira, vitu ndo nilikuwa napenda tu. Michezo mbalimbali ndo nilikuwa napenda. Darasani nilikuwa sishiki kitu kabisa, afu mama mdogo yeye alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo kipindi mimi niko darasa kama la 3 4 hivi, yeye ndo alikuwa sio la 7 7 vile. Sio la 6, miaka hiyo hiyo mimi hata sikumbuki vizuri. Nakumbuka mama mdogo alikuwa anapenda sana kuja chumbani kwangu kunifundisha. Akinifundisha akimaliza tunaanza kucheza cheza na yeye. Lakini tulikuwa tunacheza pale, mimi nilikuwa najua ni utoto tu. Tulikuwa hatufanyi chochote, hatuingiliani, lakini tulikuwa tunacheza, kubembeana, kubembelezana, kukumbatiana, michezo mingi sana tulikuwa tunacheza na mama mdogo. Sasa alipofanya vile nikafuta ile kumbukumbu, nikasema ebo, ina maana mama mdogo anataka tucheze tena michezo ile ile ambayo tulikuwa tunacheza tukiwa watoto. Tulikuwa hatuna hisia zozote kipindi kile. Sasa hivi akianza kuleta hiyo michezo si hatari, na wakati mimi hapa ndo kama hivi. Nikatulia zangu pale, akaniambia hebu ngoja, kaa hapa kwanza. Hivi hiki kifua ni nani ambaye anakichezea hiki? Mama mdogo bana, na wewe hebu tulia basi, mimi nataka nitoke bwana. Nataka sasa uniambie mkwe wangu ni nani? Mkwe wangu mimi ni nani? Mama mdogo, mimi sina mpenzi nimekwambia. Mkwe wako wewe, mkwe wako mimi si bado, mimi si ndo nimemaliza shule juzi tu. Umemaliza shule juzi tu. Kwani na ukimaliza shule juzi ndo nini? Ukimaliza shule juzi ndo hauna mpenzi? Sina, sasa mimi ndo nimekwambia sasa. Haya, hebu niambie tarehe yako ya mwisho kufanya mapenzi ni lini? Mamdogo. Ndo nini hizo sasa unaniuliza? Nakuuliza ndio. Niambie tarehe yako ya kufanya mapenzi ya mwisho ni lini? Bana mimi sijawahi. Kama unanidanganya huondoki. Ukiniambia ukweli ndo unaondoka hapa. Mamdogo acha basi bana, na wewe ni wahi bana, mbona unakuwa hivyo lakini mamdogo? Yaani mamdogo hujaachaga ile masiara yako tu mpaka sasa hivi. Nimekwambia unijibu ndipo uondoke. Haya ni jana usiku, jana basi ndo nimefanya. Ehe, ulifanya na nani? Nilifanya na majini. Unajibu hovyo. Ndio, sio mimi, sio sikujibu hovyo, nilifanya na majini usiku kwenye ndoto, ndio ndo nilifanya hivyo hivyo. Mamdogo nilipomwambia vile akaanza sasa kujifanya kwamba eti anataka tuanze kucheza kudondoshana pale kitandani. Ukumbuke muda ule mamdogo ndo ametoka zake kuoga, hata nguo pale alikuwa hajavaa bado. Amefunga tu kanga pale. Niliona ni mtihani mkubwa sana kwa sababu yule ni mamdogo na michezo kama ile tusingepaswa tuendelee kuicheza tena madam tayari tushakuwa watu wazima. Nilishangaa sana mamdogo kuhitaji bado tuendelee kucheza michezo ya ajabu ajabu kama ile. Nikamwambia mamdogo, acha basi, nitakushika nikupige, nikutupe chini ujue. Unitupe mimi eh? Mimi, yani unitupe mimi mamako. Haya, ngoja tuone.
Mama mdogo, tulia basi, mbona lakini unakuwa hivi? Hivi mama mdogo, unajua wewe ni mama mdogo wangu. Na mbona unaleta michezo ile ya kitoto tena? Mama mdogo kitu gani? Kwamba nikiwa mama mdogo ndo nini sasa? Nikiwa mama mdogo ndo nini? Alipozungumza vile na jinsi ambavyo alivyokuwa sasa anang'ang'ana kunilaza eti mimi nikae chini alafu anikandamize kwa juu, huku wakati huo kanga yake ikiwa imeshahama kutoka kwenye mwili wake, niligundua kwamba mama mdogo hapa sasa kuna kitu anakitaka. Haraka sana pale niliamua sasa kukataa, nikamsukuma, nikatumia nguvu, nikamweka pembeni kwa sababu sikutaka tuingie katika majaribu makubwa sana, kwa sababu yule ni mama mdogo alafu sisi tushakuwa watu wazima sasa, sio utoto tena. Michezo tuliokuwa tunacheza kipindi tukiwa watoto ni ya utotoni na imepita hivyo hivyo. Msikilizaji bana, nilipofanikiwa kumweka pembeni, mama mdogo akajikuta kama amenona hivi. Akaniambia, kwa hiyo wewe umefanya gym ili uweze kunipiga mimi? Kwa hiyo unanipiga mimi kabisa mimi? Mama mdogo, nimekupiga wapi bwana? Hivi kunipiga kunisukuma kote huko na kuniweka hivi, mama dadangu mimi unaweza kumfanyia hivyo? Sasa mama mdogo, si unaona mwenyewe mambo uliokuwa unafanya hapa? Nakuuliza, unaweza kumshika mamako na kumtupa pembeni kiasi hicho? Naomba unisamee basi. Ili nikusamee, twende wote huko ulipokuwa unasema. Msikilizaji, mimi nikaona sasa mama mdogo sasa hapa ashakuwa king'ang'anizi sasa. Kila nikizunguka kuna kule anataka. Nikaona basi poa, nikamwambia haya poa. Twende basi. Mama mdogo akavaa zake, nguo zake fulani hivi. Mama mdogo ana shape hapo hatari aisee. Mama mdogo ana yani hey, umbo lake namba 8 limesimama kweli yani. Mimi mwenyewe naheshimu tu kwa sababu ni mama mdogo. Lakini kama angekuwa sio mama mdogo, aisee, mapema sana ningekuwa nimesharuka naye. Akavaa kisketi chake fulani hivi. Kilikuwa ni kisketi kirefu, lakini ni sketi zile ambazo zinabana hivi na kuonyesha ile shape halisi. Alafu kilikuwa kimependezeshwa kwa kupandishwa mpasuo ambao ulikuwa umepanda ukapita kidogo hapa magotini hapa. Alafu akapiga na kiblausi chake fulani hivi. Akaniambia haya twende. Mimi hapo nilikuwa nimemsubiri pale nje. Akatoka zake akaniambia twende basi. Nikamwambia sasa mama mdogo, gym ndo tunaenda na nguo zako hizo. Mimi nikajua unavaa hata traki. Kwa hiyo unataka mimi nivae traki? Kwani mimi naenda kunyanyua vyuma? Utanyanyua. Yaani wewe ushasema tunaenda wote, mimi tukifika kule sitaki uniangalie. Yaani nakupigisha mazoezi mama mdogo utaamini. We twende, mimi nitapiga na sketi yangu hii. Nilijua kabisa kwamba mama mdogo hakuna kitu ambacho anakiweza kwenye mazoezi. Kwa hiyo sikutaka tuwe na story nyingi sana. Mimi nikamchukua pale mama mdogo, nikamwambia yeye tuondoke. Tukaanza kutembea zetu pale mdogo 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 mdogo. Tukaenda tena mpaka kule gym, mahali ambapo nilipokuwa nimeenda asubuhi ile, kwa sababu nilihisi mama mdogo pengine anaweza akachelewa, afu nikawa namsubiri. Nikaenda kule, kweli nilikuwa nimechelewa gym siku ile, ile mida ya jioni, lakini haikuwa issue sana kwa sababu tayari asubuhi niliingia. Lakini pia hakuna issue ya kwamba pengine tunahesabu namba au kwamba ni mazoezi ambayo ukichelewa linatokea lolote, hapana. Kwa hiyo nikafika pale na mama mdogo, mama mdogo akawa anabaki pale ananiangalia. Nikamwambia basi ngoja mimi nipashe chap chap. Washikaji wengi sana ambao walikuwa wako pale gym wakawa wanamwangalia sana mama mdogo wangu. Wengi wakawa wanasogea karibu na yeye kumuomba namba, kufanya hivi. Mimi nikawa napiga zangu tu gym. Niliwaambia jamani, huyu ni mama wangu mdogo. Niliwaambia vile ili wasije wakaanza kuhisi kwamba pengine mimi na yeye pengine ni wapenzi. Kwa hiyo nikawaambia, wakawa wako huru sasa, kila mmoja akawa anataka kuomba namba pale na nini. Nikapiga zangu gym pale kidogo. Wakati naendelea kupiga piga pale, nikashangaa yule dada ambaye tulikuwa tuko naye asubuhi anaingia tena pale. Akaja mpaka pale akaniambia, yani wewe una tabia mbaya, hata kunishtua kwamba unaenda gym ili tuje wote. Akamwambia sikujua bwana sister kama na wewe ratiba yako inasoma muda huu. Mimi nikajua ulivyokuja asubuhi ndio imeisha. Hapana bwana, ungenistua bwana, uachege mambo yako hayo. Akamwambia basi poa. Nikaendelea zangu kufanya mazoezi pale, na yeye akaenda akafungua na ile akaanza kukimbia. Ile kufanya mazoezi ya kukimbia mashine ile chwa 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 chwa. Akapiga zake mazoezi pale. Mimi kwa sababu nilikuwa nimetangulia pale, sikufanya mazoezi muda mrefu, kama lisali moja tu hivi. Nikaona hii inatosha sana, nimenyanyua vyuma, nimetanua mikono, nimenyosha viungo, nikasema hapa safi. Nikaingia zangu bafuni kule, nikaoga, nikaja kubadili, nikabadili zangu nguo pale, nikasema sasa ni muda wa kurudi. Nikamwambia mama mdogo, turudi zetu. Ile ninatoka tu pale, hata hatua ngapi hazijaisha nikashangaa gari ile hapa linakuja. Pi pi pi, we Godi. Oh sister, na wewe tayari, mbona mapema sana? Mimi si nilikuja tu kupasha kidogo, hamna. Si unajua.
Huu muda ambapo nilipaswa niende nikaanze kunywa bia bia huko, nimeona niachane nao sasa. Ili niweze kuacha kunywa bia ni vizuri niwe nakuja mazoezi. Nikirudi hapa kamwili kamechoka choka na kula zangu chakula huyo usingizi, ili nipunguze kiwango cha kunywa bia. Twendeni basi, twendeni. Mamdogo alinitazama kwa jicho fulani hivi, kama jicho la wivu hivi, mpaka nikashangaa. Nikamwambia mamdogo, tupande gari hii hapa. Mamdogo akaniangalia pale pale, akanitazama afu akaniuliza huyu ni nani? Nikamwambia twende, huyu ni rafiki yangu, tunafanya naye gym pale. Sawa twende. Mlango pale ukafunguliwa tukapanda. Nilikaa mimi na mama mdogo kwenye siti ya nyuma, wakati huo yule dada akawa anaendesha gari. Nikamwambia da sister, umemwona mama yangu mdogo huyu hapa? Ah, ni mama yako mdogo? Eh. Nikajua bwana ni nani bwana huyu. Nikajua ni anyway, lakini ushanitambulisha sawa. Ukajua ni nani? Nimekwambia umeshanitambulisha, kwa hiyo yaishe bwana. Sema nini? Niambie sister. Godi, kuna kitu nataka unisaidie hapa. Kitu gani? Kuna mtu bwana ananisumbua sana hapa. Nataka unisaidie kuongea naye, alafu utajifanya kwamba wewe ni mtu wangu ili kusudi aache kunisumbua sumbua. Dada bwana, ndo vitu gani vya? Mbona kazi nzito sana. Jamaa akijua kwamba mimi sio si tutaanza ku Nisikilize nikwambie, mimi ndo ninakuelekeza sasa. Unajua ni nini? Niambie sister. Yaani huyu alikuwa ni mpenzi wangu kweli, lakini kuna ushenzi ushubwanda ambao amenifanyia, nikaamua kumtema. Lakini sasa nimeamua kumtema, hatemeki. Yaani ameng'ang'ania kama mdudu yule, yani kama kupe yule ambaye ameng'ang'ania kwenye ngozi ya ng'ombe. Kwa nini sasa? Sijui. Kila sana nipigia simu, ananitumia message, nimefanya hivi. Sasa hapa nimemblock, naona ametafuta namba nyingine, bado ananiambia, ananibembelezea, oh Linda sijui nini, Linda nakupenda. Sasa kwa nini usimsikilize tu? Unajua ushumbwanda alionifanyia. Yaani hata angekuwa ni nani asingeweza kumvumilia. Sasa msikilizaji alivyoniambia vile, mimi nikaona hapa sijui nimuulize au nifanyeje, kwa sababu mimi kwenye mapenzi nilikuwa sina uzoefu wowote ule. Kwa hivyo kuendelea kumuuliza pengine isingeleta picha nzuri sana, kwa sababu nisingeweza kumshawishi kitu chochote kile, amrudie au asimrudie. Nikatulia zangu kimya tu, nikasema hamna shida. Lakini yule dada sister ambaye alinieleza anaitwa Linda hakutaka kumaliza, akaniambia kwa hiyo mimi nataka unisaidie tu, ujifanye wewe ni mtu wangu ili aniache, asinizoee, asinisumbue. Sister, wewe unaniambia hivyo, lakini hapo mwisho wa siku kuna siku mtakuja kurudiana, alafu mtaanza kunisema kwamba eti mimi ndo nilijifanya mimi ni mtu wako. Sijui jamaa ataamini. Sikia nikwambie, huyu mbwa alichonifanyia siwezi kumrudia. Hivi unajua amenichiti, yani amefanya mapenzi sio mara moja au mara mbili pamoja na rafiki yangu. Rafiki yangu wa karibu. Ndio maana nimemweleza hata hapa. Angalia messages hapa nilizokuwa namtumia. Shika hapo uone. Basi bwana yule dada akanipa ile simu yake, akawa amefungua ule ukurasa ambapo alipokuwa na chat na yule jamaa. Nikaona message alizokuwa anamwambia, yani wewe kitendo cha kulala na rafiki yangu tena sio mara moja ni kitendo kinachoonyesha kwamba tabia zako ni mbaya na hufai kabisa. Wewe hata nikikupeleka kwa wadogo zangu wa tumbo moja utaanza kutoka nao kila mmoja. Ni tabia za hovyo, sihitaji unifahamu milele. Yule jamaa naye akawa na reply anamwambia, nisikilize, hilo ni kosa la mara moja tu nililolikosa, naomba unisamehe, mimi nakupenda wewe siku zote na siwezi kuishi bila wewe Linda, nakupenda sana Linda. Basi nikaangalia message zao pale ambapo jinsi ambavyo walivyokuwa wanatumia na message pale wana reply. Nikamwambia nimeona. Akaniambia sasa hebu fikiri mtu kama huyu ambaye ametoka na rafiki yangu, ninaweza kweli kuendelea kuwa naye? Mimi niliguna tu pale nikamwambia hapo kwa kweli Nilishindwa hata kutoa neno lolote lile la kumwambia. Akaniambia sasa nataka hapa kwenye hii namba nyingine ambayo alionitafuta nayo nimpigie unisaidie. Pale pale kabla sijakubali au kukataa akapiga ile simu. Wewe, hebu nisikilize wewe Fanuel. Niambie. Nimekuambia kwamba mimi na wewe ni mwisho. Mimi na wewe ni basi. Nimekublock kwenye namba yako, umeamua kunitafuta kwa namba nyingine. Sijui kwamba unafikiri kwamba hiyo namba nyingine ndio itanifanya mimi niweze kukurudia au ni kitu gani. Sitaki wewe mwanaume mchafu mbwa wewe. Sikuhitaji. Alafu kitu kingine sasa nikwambie, ili uelewe kwamba mimi sihitaji kabisa kabisa. Nimesha move on na kwa sasa hivi niko nina mpenzi mwingine. Nisikilize nikwambie, hakuna mwanaume atakayekupenda kama jinsi ambavyo nilivyokuwa nakupenda mimi. Kwa sababu wewe ni Mungu wao. Ninaomba unielewe. Sihitaji meseji zako, sihitaji kitu chochote kutoka kwako, na nimekwambia nime move on sasa hivi. Mimi niko na mtu wangu mwingine. Tena usinizoe kabisa. Sijui kama unanielewa. Nisikilize nikwambie. Upendo ambao ninaokupa mimi ni upendo ambao hakuna mtu mwingine anaweza akakupenda. Huo upendo wa umalaya wako eh? Nafikiri yani sijui ni wewe niseme ni kama ardhi ambayo haitosheki miili ya watu au ni nini. Sihitaji kuwa na wewe. Ukiendelea hivi niko tayari niende mpaka hata polisi kwa sababu ya kunisumbua. Unaninyanyasa kijinsia. Shetani mbwa wewe. Nisikilize basi. Msikilize mama yako mbwa wewe. Hebu kwanza ongea na mwenzako huyu hapa. Nikapewa ile simu msikilizaji pale. Na basi pale mimi sasa nikorome kibesi. Nikamwambia jamaa, wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe jamaa? Wewe ndo umejisogeza karibu na mpenzi wangu. Mpenzi wako nani wewe? Sikia jamaa wangu. Unapoachwa achika. Ni kweli yeye mwenyewe amenieleza kwamba kuna kipindi mlikuwa wote. Lakini msikilize mtoto wa kike anapozungumza. Mwanamke anaposema basi, hiyo ndiyo basi imekwisha. Anaposema basi ni basi, achana naye. Wewe hebu nisikilize jamaa. Unajua acha kujifanya kwamba sana wewe huyo Linda huyo hujui mahali tumetoka. Hujui kwamba mimi na yeye tumetoka mbali kiasi gani. Sawa jamaa? Anakusumbua sumbua tu, lakini leo kwamba muda si mrefu atarudi kwangu. Huyo ni mpenzi wangu wa kitambo sana. Wewe hebu nisikilize jamaa. Usingalazimishe sana kutokuendana na wakati. Hebu jifunze kuendana na wakati. Usiseme ni mpenzi wako, sema alikuwa mpenzi wako, na yeye mwenyewe anakiri kwamba ulikuwa ni mpenzi wake. Lakini sasa ndio hivyo, mesha chana, huu ni wakati wangu mimi. Oya, huyo ni mpenzi wangu mimi, nimekwambia. Hebu sikia kwanza nimalizane na wewe. Unafahamika nyumbani kwao? Sijafahamika, lakini huyo ni... Sikilize sasa, wewe kama hujafahamika, hebu nenda nyumbani kwao ukaulize kwamba mpenzi wa Linda ni nani mpaka sasa hivi. Hapo ndipo utakapoelewa kwamba wewe sio mpenzi wake bali ni mimi. Alafu uachege ufala basi kuwa king'ang'anizi. Wewe ni mwanaume, kama unajiamini si ukatongoza mwanamke mwingine bwana. Kwani lazima ung'ang'ane na huyu? Msikilizaji, muda ule naongea pale, unajua utahisi kwamba mimi ni jamaa kubwa. Nakwambia hata dada Linda mwenyewe alijikuta akiwa anacheka cheka huku anatabasamu tu huku anaendesha gari. Mamdogo alinitazama hivi. Mamdogo ni kama haamini kabisa jinsi ambavyo nilivyokuwa namshushia kibesi ule jamaa. Utahisi kwamba jitu kubwa, kumbe mimi kashikaji tu SF for Liver juzi tu. Oya jamaa, umesikia? Usije ukaendelea kumzoea huyu demu. Huyu ni wa kwangu, wakati wako umeshapita. Na kubali tujua likizama limezama, ni mpaka siku nyingine litakapochomoza tena. Unapokuta mvua inanyesha huwezi kuizuia iache inyeshe. Umeachwa chika. Sawa fala wewe. Matako yako. Nikakata simu pale pale. Unajua ile movie, yani ni kama movie fulani hivi niliicheza vizuri sana. Ile kama ingekuwa ni scene ile, ilikuwa inaweza kuchukua tuzo aisee. Kulikuwa kumekuwa kichizi yani. Yani yule jamaa nilipompiga ile biti, nikamrudishia sasa simu Dalinda pale. Nikamwambia shika simu. Akaniambia, "Hey, aisee nikwambie kitu. Kwa jinsi ulivyofanya hapa, wewe lazima nikupe zawadi. Na nitakupa zawadi nzuri sana kwa jinsi ulivyonikomeshea huyu mbwa. Asante sana." Yani, kweli bwana, bora tu. Kumbe gym unakutana na watu wenye akili kama wewe. Godi, nitakupa zawadi. Nikamwambia hapo kwa bwana sister, mbona kawaida sana hiyo. Lakini si Si fresh lakini hapa. Yaani sio si fresh, umefanya zaidi alivyokuwa nategemea. Yaani umefanya vizuri sana. Hey, hey, mamdogo, mamdogo. Hapo akawa anamuita mama yangu sasa, mamdogo wangu yule. Mamdogo. Mamdogo akasema be shoga yangu. Hey, nakwambia mamdogo, hapo umezaa bwana. Hapo umezaa bwana. Huyo mwanao nimefurahi kwanza alivyonifanyia. Hakika nitampa zawadi. Mamdogo akamwambia, usike ukija ukanibemendea tu mwanangu. Dalinda akacheka akasema, ah, mamdogo, kwa hiyo wewe hutaki wewe mimi niwe unaogopa kwamba mimi nitampa zawadi ya nani? Unaogopa mimi nikiwa mwana wako? Kwani kuna shida yoyote? Ah, we mkubwa bwana, usije ukaniumizia mwanangu bure, ukamuunguzia mpaka mbegu zake huko. Mamdogo na wewe una mdomo, mamdogo na wewe una mambo wewe. Basi pale mamdogo ni kama alikuwa yuko serious. Mimi nikaamua kuingiza na utani pale, tukawa tunacheka sasa wote pamoja pale. Dalinda, mimi pamoja na mamdogo tukawa tunacheka cheka pale. Basi nikaamua ishe hivi ile kwa sababu niliona mamdogo ni kama ameingiza kama kitu kama userious hivi. Yaani ana masiara fulani hivi ambayo ni kama serious. Alivyokuwa ananitazama tu kwanza, alivyokuwa anaongea na simu, kuna muda alikuwa anacheka lakini kuna muda alikuwa anauvaa ule userious. Ni kama alikuwa anaona wivu fulani hivi mamdogo. Dalinda bana akatupeleka mpaka kule nyumbani kabisa. Akasimamisha gari yake pale, tukashuka mimi pamoja na mamdogo. Tukawa sasa tunaelekea ndani. Dalinda akasema, jamani, oya poa basi rafiki yangu, kesho hiyo. Kesho unaingia mazoezi asubuhi au jioni? Nikamwambia, sijajua sasa asubuhi nitamkaje, lakini naweza nikaenda asubuhi, kama sivyo ratiba yangu kama kawaida jioni. Basi poa, tutakutana basi. Lakini namba yangu si unayo? Nikamwambia ndio. Basi poa, usifanye kama ulivyofanya leo basi. Nikamwambia hamna shida Dalinda. Poa poa. Mamdogo bye. Msikilizaji, mamdogo alimtazama tu hivi akaitikia haya bye. Kama mtu vile hataki yani. Dalinda akawasha gari yake huyo akaondoka. Sasa mimi pale na mamdogo tukawa sasa tunaelekea ndani kabisa sasa. Mamdogo akaja akanishika mkono akaniambia twende huko. Twende, na maswali mazito sana nataka nikuulize mpaka unijibu. Nikamwambia sawa, maswali gani? Twende. So ndo nakuulizia hapa. Si dada asharudi? Tukaangalia tukaona bado mlango vile vile. Tukajua dada mama hajarudi, dada yake na mama mdogo. Tukafungua mlango tukaingia zetu ndani. Huyo moja kwa moja tukaenda mpaka chumbani kwake, akaniambia kaa hapa. Nikakaa. Mama mdogo ni nini lakini? Hebu niambie. Hivi kweli kweli we Godi, yule dada ushakula? Dada yupi? Si huyu dada wa gari. Kumla? Usijifanye unielewi na kuuliza umeshamnyandua. Mamdogo hamna bwana, wewe na yule si unaona ni mtu mzima yule, si mtu mkubwa kwangu yule jamani. Yule si analingana na walimu wangu walionifundisha yule, akina mwalimu Marieta, si ndo rika lake yule. Ya. Mwalimu Marieta. Kwani ikiwa mkubwa ndo haipiti au? Mamdogo nao maneno gani au lakini? Maneno gani kitu gani wewe si mtu mzima wewe? Unajifanya una heshima, wa kuwa na heshima atakuwa wewe. Mamdogo basi poa. Sinisha kujibu mimi nataka niondoke. Hebu njoo hapa bwana. Nimetaka kunyanyuka, mamdogo akanishika, akanivuta tena. Kanishika pale naona mbona sasa tunang'ang'aniana, akanidondosha pale kitandani. Mamdogo akaniambia hebu niambie. Mpenzi wako ni nani? Mamdogo mbona lakini umeng'ang'anizia vitu vya ajabu ajabu hivi? Mimi nakuuliza mpenzi wako ni nani? Mamdogo mimi sina mpenzi. Huna mpenzi? Kwa hiyo toka ubalehe mpaka sasa hivi unafanya tu na majini ulioniambia usiku. Ndio. Sasa kwani unatakaje? Au unataka tufanye wote? Umejuaje? Ndio, nataka. Kwanza, kwanza ngoja. Bana wewe. Kama utani utani mamdogo akaanza kuning'ang'anizia na kuanza kuniweka katikati ya miguu yake. Hapo mimi nikiwa nimegeukia juu, mimi ndo nimejilaza chini. Akaniweka katikati, akaanza kunivukurunyua vukurunyua kama anataka kuvua nguo zangu hivi. Sasa kwenye papasa papasa zile pale bibi akawa amemgusa babu huku. Alipomgusa babu, babu bwana yeye haelewagi huyu ni mamdogo, mamkubwa au nani. Mamdogo, mamkubwa, si shangazi au dada, anayeelewa ni mimi. Babu yeye alipoguswa tu Alinyanyuka kama vile sio yule, sio mama mdogo kabisa yani. Babu akaanza kustuka. Mama mdogo akapeleka mkono akasema, "Oh, afu umejaliwa wewe. He? Bwana we." Mpaka kufika pale kale kaibu kakaanza kunitoka. Mama mdogo akaanza kuvurugunyua vurugunyua pale, akaanza kuvua nguo zake pale mbele yangu. Alijinyonyoa pale na mimi pale sasa sikutaka mambo mengi. Babu akaanza kuhangaika kutoka pale. Nikamtoa kabisa pale ise. Mama mdogo pale ndipo ambapo alipoanza kunionyesha utundu wake. Wakati anataka kuanza kufanya mambo ya ajabu, aliinama pale haraka, akaanza kumbugia babu. Amemweka ile koni mdomoni, anaanza tu kuinyonya hivi. Sauti nyingi sana za mama akiita huko zilitoka. Jamani, wewe, Godi, Godi, sasa mbona hamjawasha hata taa za huku wewe? Wewe Godi, Godi. Mama mdogo wako alishafika. Nasikia mama anagonga mlango huko afu anafungua anakuja sasa kuelekea kule chumbani kwa mama mdogo. We. Alisema mdogo alibugia, alitoa haraka, alitema ile koni haraka haraka, akaenda pale akafuka mlango haraka haraka, afu pale pale mimi pale na mimi nikavaa nguo zangu haraka haraka pale, tulikuwa kama vichaa pale, afu mimi nikajifanya kama sasa nimelala hoi. Mama mdogo ndipo akatoka akata, dada jamani, shikamoo. Marahaba, hakuruhusu kabisa mama aweze kuingia kule ndani. Wakatoka huyo wakasalimiana huko, wakawa wanatembea, nimekuja bana, wakaenda sebleni. Mimi pale kamoyo ti, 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 ti. Nimeogopa nikasema, Mungu wangu, hivi hapa ningekamatwa ingekuwaje? Walivyotoka nilivyojua tu kama mmefika sebleni kule wanaongea, mimi nikachomoka taratibu huyo nikaenda chumbani kwangu. Niliwaza sana nikasema sasa kumbe mama mdogo amekuja tena, mama mdogo amekuja na balaa. Lakini nikasema hii tumechemka, lakini najua lazima mama mdogo atataka. Mama mdogo lazima atanipa. Kuna kesho, kuna kesho kutwa. Lakini sasa moyo wangu pale unasema tena hivi mambo gani haya? Huyu si mama mdogo wangu huyu. Nakataa kataa pale nasema hapana, huyu ni mama mdogo. Sipaswi kufanya hivi. Hili ni jambo la ajabu kabisa hili. Nawezaje kufanya na mama mdogo? Akili yangu kuna muda inakuja, kuna muda inahama, inaniambia potelea mbali, sikataka yeye bwana. Liwalo na liwe bwana. Basi bwana, siku ile mission ikawa imefeli. Mpaka tunafika muda wa kula chakula tunatazamana tu. Mama mdogo jinsi ambavyo anavyoniangalia, anatazama kwa kunitamani vibaya mno. Basi bwana, ile siku ikawa imechemka kabisa bwana, mpaka muda wa kwenda kulala, mama mdogo nikiwa nataka kwenda kuingia kwangu akawa ananishika, nataka niingie kwake, nikakataa, nikaingia kwangu afu nikafunga mlango. Kaanza kunitumia message, kwa hiyo hutaki kulala na mimi, sijui nini. Nikasema pa mimi siwezi kumjibu. Pale pale dada Linda akawa anatuma naye message. Oh, niambie. Kaambia poa. Kaniambia sasa uje huku kwangu tulale. I say, nikamwambia hapana. Hey, nakujaje huku I say? Njoo bwana huku tulale. Huo nini niko mwenyewe? Afu na ule jamaa wako akija yule sasa. Hawezi akaja. Yule kwanza ameogopa. Ulivyomwambia tu hivyo hajanitafuta. Ulivyomwongea naye muda ule hajanitafuta tena. Kweli. Njoo huku tulale basi. Wewe bana, acha utani wako bana, mimi nakujaje kulala na wewe dadangu? Mimi dada yako, mimi natoka nawe tumbo moja. Hebu niachie mambo yako bwana huko. Kwani unaambia nani kakwambia kwamba hicho kifua mimi sikipendi? Kifua gani sasa? Si hicho cha kwako hapa unakijaza kila siku. Au kademu kako ndo nataka nikafahamu wako kademu kako. Nione kama kweli kananizidi uzuri. Mbona mimi hata demu sina? Una wapi? Kwa hiyo wewe unapumzikia wapi? Mimi sina. Kwa hiyo jimu yote unayofanya na kila kitu afu nguvu unazipeleka wapi? Sipeleki popote, sina, zinakaa mwilini kwangu tu. Basi wewe inaelekea ni mtamu sana. Njoo basi huku kwangu leo. Au nikufuate na gari? Nikamwambia wewe, mimi sijawahi kutoka hapa ndani usiku, siwezi kutoka. He, kumbe unalindwa bado nyumbani? Sio kulindwa, lakini sasa mimi sijazoea. Sasa nikitoka sasa hivi naenda wapi? Nikitoka pale afu mzazi akasikia kwamba pengine kuna kitu kimeibiwa huko afu na mimi sikuwepo ndani, si ndo atashindwa hata kunitetea. Haya bwana, mchana basi uje basi. Basi takuja tupige story, tutaangalia itakavyokuwa. Siwezi kukuahidi kwamba nakuja kesho bwana, uje, tutaangalia itakavyokuwa. Basi sawa. Msikilizaji, tuliendelea kuchati mambo mengi mengi pale, nikakuta yule dada mara ananitumia vimaua vinini. Nikasema lakini poa tu, ngoja mimi nikutulie. Usiku ule bana nikalala, nikaamka. Kuamka asubuhi Nyundo imekaza vibaya mno, unajua kukaza. Nikatamani nikasema au niende pale kwa mama mdogo nimgongee sasa hivi asubuhi. Lakini nikasema hapana, mama akigundua kwamba nimeingia kwa mama mdogo asubuhi, ataanza kuhisi mambo mabaya. Nikasema hapana, nikatulia zangu tu kule ndani. Nikasema nishazoea matatizo yangu haya, mimi ngoja niendelee kuyavumilia hivyo hivyo. Nikatoka zangu pale, mimi nikaenda zangu bafuni kuoga. Nyundo inasumbua vibaya mno. Nikaoga na maji ya baridi pale, oga mpaka jamaa mwenyewe akalala, akaona hapa fresh. Nikasema sasa hapa mimi leo inabidi niende zangu hata gym asubuhi. Sasa ile natoka nasema niende gym, kufika mbele kidogo mtaa wa pili kule, nikakutana na sister mmoja anaitwa Alima. Wewe mambo? Nikamwambia poa, vipi? Safi. Yule sister bana, unajua sijui alikuwa anatoka wapi, lakini alikuwa amevaa nguo zake hivi, nguo za kama mtu kuna mahali anatoka kufanywa hivi, yani mipigo alizokuwa amepiga ile. Ananiambia, he, hivi ni wewe Godi ndo umekuwa mzuri hivi? Kaambia mzurije sasa? He. He. Haya, hebu njoo kwanza unisalimie. Dalima nawe, kwani mimi hapa siku zote mimi si nipo rafiki yangu. Kwa hiyo wewe dada wewe ndo unaniona leo? Yaani umekuwa mzuri kama mtoto wa kike, unafanyaga nini? Hebu tulia bwana nawahi. Unanichelewesha bwana, mimi nawahi bwana. Njoo hapa. Kwa hiyo sasa hivi unajifanya unakataa kabisa, hata nikikuita hutaki, unasema eti unawahi. Njoo hapa kwanza. Nikaona bwana Dalima tusisumbuane, mimi nikaenda mpaka pale. Kaniambia, unaenda wapi? Mimi naenda mazoezini. Kumbe unafanya mazoezi? Kifua kimekubali. Natamani hadi unilalie na mimi. Dalima, hebu acha mambo yako bwana. Subiri basi mimi niwahi. Au ulikuwa unasemaje? Kwa hiyo ninachokwambia sio cha maana. Sasa cha maanaje? Wewe, afa cha kujifanya wewe ni mtoto mdogo, ushakuwa mkubwa sasa hivi. Nataka unilalie na hicho kifua chako, nataka uniue kwanza. Unilalie na hicho kifua chako nife kwanza. Mungu. Yaani huwezi amini kama ndo wakati tulikuwa tunakaona kanaenda shule juzi. Yaani umekuwa mzuri, yaani unavutia. Hivi sio umewatia wengi kweli kweli wewe kweli? Bwana mimi sijui hayo mambo bwana. Hujui? Nitakufundisha. Wewe kwanza hebu nipe namba yako ya simu. Sio kaniambia kuna simu naiona hiyo hapo. Nipe namba yako ya simu. Namba yangu tu. Nipe. Nitakuchatisha baadaye. Nikaona isiwe shida bwana, mimi nikapatia Dalima namba ya simu. Mimi huyo nikaenda zangu mazoezini. Kule mazoezini kufika nikakutana na Dalinda naye yuko kule. Tukawa tunapiga piga mazoezi. Bwana we, Dalima kumbe ameenda zake nyumbani kule. Alikuwa anakaa pale nyumbani alipokuwa anakaa yule Dalima, walikuwa wanakaa watu watatu. Lakini yeye pamoja na rafiki yake Mwanasha, hawa wao walikuwa sio nani. Mwanasha pamoja na Dalima, kile chumba kilikuwa sio chumba chao. Lakini pale kuna mama mmoja ambaye yeye ndo alikuwa ana nyumba ile. Ni dada ambaye wanalingana tu, lakini ni dada anajielewa. Yeye ndo alikuwa amechukua ile nyumba. Ni ya kwake kabisa, tuseme amejenga na mume wake, japokuwa mume wake hayupogo pale nyumbani. Kwa hiyo akawa amewapa kile chumba kimoja, yeye Dalima pamoja na Mwanasha ndo wanakaa pale. Kwa hivyo tuseme pale wanalelewa, na ndio maana hata yule mama yule mwenyewe yule dada mwingine wanalingana tu, walikuwa wanamuita mlezi. Oh, mlezi anakuja, mlezi katoka, mlezi hivi na vile, ndo alikuwa amezoea kumuita hivyo. Sasa yule mlezi yule akawa yuko zake ndani. Dalima alipofika kule akaanza kumhadisia mwenzake Mwanasha, kumwambia jamani, hey, bana wewe, si nimekutana hapo na nani? Hebu acha bana mambo yako, usianze kutuambia sio umekutana na nani. Tuambie kwanza umenyanduliwa kiasi gani leo? Hilo ndio swala la kwanza la kutuambia hapa. Hivi lakini Mwanasha unahisi tu kwamba mimi huko nilipoenda kwamba ni lazima niwe nimenyanduliwa? He? Kwani ulifuata nini? Eti Mwajei, huyu hapa anataka kusema kwamba alifuata nini? Pale ndani bwana kulikuwa na dada mwingine, huyu alikuwa hakai pale, ila alikuwa anakaa chumba jirani ambacho alichokuwa amepangishiwa na yule dada yule. Kwa hiyo pale muda ule walikuwa wanapiga story.
Yeye dada Halima alipokuja pale alimkuta Mwajei pamoja na Mwanasha pale. Akamwambia hebu tuambie kwanza. Akasema si bora hata ningenyanduliwa. Mwanaume mwenyewe ambaye nilikuwa kwake. Alivyosema tu vile wakaanza kucheka, wakagongeana, we we we. Wow. Haya, hebu sema sasa. Halima akasema vipi, mbona mmecheka na kati hata bado sijazungumza? Sema tu Mwajei, hebu ngoja tumsikilize aseme. Sasa bwana, kumbe huyo mwanaume ambaye aliye Halima alipokuwa ameenda kulala naye, yule Mwajei alikuwa anamfahamu vizuri, washawahi kudeti wote. Kwa hivyo kabla hajazungumza kitu ambacho alichokuwa anataka kuzungumza, Mwajei alishakuwa amemhadithia mwenzake yeye Mwanasha kuhusiana na huyo mwanaume ambapo Halima alikuwa ameenda kwake. Halima akasema basi sasa sizungumzi, mbona mmecheka sana? Tuambie bwana, tuambie. Halima akasema bwana, mwanaume mwenyewe hamna kitu. Yaani nini kinachoniumiza ni kwamba jinsi nilivyoenda ndo nilivyorudi. Yaani wewe chuchuli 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 kuisha habari yake, hamna kitu. Yaani hajaniondoa, yaani hajanikata chochote. Yaani vile vile ambavyo nilivyoondoka ndo nilivyorudi. Wakacheka kwa sauti Mwajei pamoja na Mwanasha. Kwi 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 kwi. Mambo hayo. Mwajei akasema ehe. Haya, ukafanyaje sasa, hebu tuambie. Sasa nifanyeje? Nifanyeje aje? Nimechukua hela yangu mimi nimeondoka. Msikilizaji, Halima pamoja na Mwanasha wao walikuwa wanategemea kupata pesa kupitia tu madanga. Yaani atoke na huyu apate, atoke na huyu apate, ndio jinsi ambavyo walivyokuwa wanaishi. Hata kile chumba ambacho alichokuwa anakaa pale, kama alivyokwisha kukwambia kwamba wao ilikuwa sio chumba chao, yaani ni wamepewa tu na huyu rafiki yao mwingine ambaye yeye anajielewa. Alikuwa anamiliki saluni, alikuwa pia ana kibanda chake cha wakala wa pesa. Alikuwa pia anafanya kazi ya mgahawa ambao mgahawa pia alikuwa ni wa kwake. Kwa hiyo alikuwa yuko vizuri. Sema tu ndo kama hivyo. Yaani kule msaluni alikuwa ni ameajiri tu watu, alikuwa anachukua kipande cha siku. Kule mgahawani ndo kazi alizokuwa anazipenda, anakaa mwenyewe asubuhi mpaka jioni, anakaa mwenyewe. Huku kwenye kibanda chake cha wakala ameajiri mtu. Kwa hiyo mambo yake yalikuwa ni vizuri, japokuwa alikuwa analingana na wenzake, ila yeye alikuwa ni mpambanaji huyo mzazi huyo. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza vile, wakapiga story kuhusiana na huko alipoenda, akasema bwana we, niliacha tu. Unajua kwa nini tumecheka sana kabla hujaongea? Halima akamwambia hebu ni kwa nini? Akasema bwana, Mwajei alikuwa ananihadithia hapa kuhusiana na huyo mwanaume ulioenda kwake. Anakuhadithia nini? Bwana. Mwajei anasema kwamba kwanza yuko hapa Mwajei, hebu sema kwanza tuambie. Tuambie mwenyewe bwana, siambie mimi ndo nimesema. Mwajei akasema bwana Halima, kule ulipoenda ukitaka kwenda unachopaswa ujipange ni kwenda kuchukua pesa. Unakwenda kuchukua pesa tu, lakini habari ya kwamba eti genyo zako eti aziondoe, wow, hakuna hicho kitu. Mwenzako yule kaka mimi namfahamu. Namfahamu. Nimedeti naye mara sijui 8 au 10 hata 20 pengine zinafika. Lakini hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Yaani tutuli tutuli hamna kitu. Lakini kwa sababu mkiwa mmekubaliana naye pesa hakurushi, basi mimi ndo maana naendelea tu nikaendelea kuwa na yeye mpaka pale ambapo nilipopata mtu ambaye ananipa pesa lakini pia kunikuna na nikuna vizuri, ndipo nikaachana naye. Lakini yule pale usije ukaenda na genye zako ukategemea kwamba ataziondoa. Yule ukienda na umaskini wako kweli atakusaidia. Una shida 10,000, 20, 50, hiyo kweli atakusaidia. Lakini sio issue hiyo habari ya kwamba eti akukune, hiyo hawezi. Pale sasa wakajikuta kwamba wamekutana na wanawake ambao kumbe walishatoka na mtu, wote wamedeti na mtu mmoja kwenye usawa. Mwajei akamalizia kwa kusema ehe, pole bwana. Kwa yule ninafahamu na kupa pole tena pole tena. Hapo inabidi utafute tu hata maji yako ya moto uende ukajipozeshe mwenyewe. Maana kwa upande wa yeye hapo hamna kitu. Najua umetoka kama ulivyokuja, kama ulivyosema mwenyewe. Basi stories zikaendelea hapa na pale, akasema anyway, basi bwana, kwanza umeongea hivyo, sina sababu ya kuchukua ya kuhangaika kuchukua mimaji. Bwana we, si nimekutana na kwanza alikuwa anataka niwaambie mwanzoni mkaanza kuingiza mambo hapa na pale. Sasa sikia.
Si nimekutana na Godi bwana. Godi yupi? Godi wa Mama Vera pale, humjui? Huyu dogo. Siki kidogo kilikuwa kinasoma hapo Mshikeni sekondari. Huyo huyo ndio. Sasa unasema kidogo, sasa hivi ukikiona utasema dogo tena. Yaani yule anakukuna mpaka mwenyewe unasema basi. Jamani wewe na wewe jamani, acha, hebu acha zako bwana. Wewe anakukuna alishawahi? Hajawahi, lakini nina mpango huo. Nakwambia kwanza alivyobadilika. Mtoto ana kifua, ana mwili, ana body hilo. Yaani ana sexy body. Ana sexy body la ukweli. Nakwambia huyu mimi lazima, yani lazima, lazima nilale naye. Yaani nimekapenda, yani kalivyokaa, kamependeza, yani kile kifua mimi ndo kimenimaliza. Nimekutana nako asubuhi hapo nje. Sio katoto sasa hivi nakwambia mwili umejaa, kamekuwa haraka wewe. Jamani, hivi wewe hebu sikia. Mbona wewe lakini kila sehemu ninapopita unapita? Alizungumza Mwajei pale sasa. Sasa Halima akasema vipi? Shida nini? Nakwambia kila ninapopita na wewe mbona unataka kupita? Afu Mwajei acha utani. Usio kaniambia kwamba eti tayari umetoka na Godi. Sijatoka naye lakini tunaenda vizuri muda wowote. Anakuwa shemeji yako. Sasa wewe hilo la kumtafuta tafuta nini tena? Hebu nisikilize. Mimi kama wewe kwanza hujatoka naye. Mimi yule kwanza twende wote tumng'ang'anie hivyo hivyo. Mimi sirudi nyuma. Atakayempata ndo huyo huyo. Sasa wakati anazungumza vile, mlezi alikuwepo pale. Mlezi hakuwa nao pale lakini alikuwa ndani anasikia. Akamwambia wewe, hebu acheni kujadili masuala ya ukahaba tu hapo jamani. Mtoto watu yule bado mdogo. Yaani mtoto wa watu ndo amemaliza form 4 nataka mwanze kumharibu. Mlezi naye ashaanza maneno yake. Mlezi bwana. Lakini mlezi naye jamani, yaani anapenda kutufuatilia. Yaani kukaa kwa mtu jamani kazi bwana. Acheni ukahaba. Katoto ka watu kale mwisho wa siku mkabemende. Tafuteni mazee mwenzenu huko. Mlezi bwana na wewe, kwani ule ni mtoto wako bwana? Wewe nimewambia acheni. Sasa ole wenu nisikie kuna mmoja ametoka naye hapa. Nikisikia kuna mtu ametoka naye kwenu nyinyi wote wawili hapa. Nikisikia yeyote anahama hawezi kukaa hapa ndani. Huwezi kuharibu watoto wa watu alafu ukaendelea kukaa na mimi hapa ndani. Sifugi mimi majanga janga majangili mimi sitaki. Ole wenu mmoja wenu atoke naye hapo. Ole wenu nimesema. Mlezi na mambo ya ajabu bwana mlezi. Haya mlezi tumesikia. Mlezi bwana mambo ya ajabu ajabu kweli. Mimi nakwambia mlezi bwana. Sasa anamhurumia yule mtoto wake. Kwani anabaki, kwani yeye mwenyewe si ananogewa? Kwani yeye mwenyewe hatanogewa? Sasa hicho kinachomfanya na mlezi aongeongee hapo ndini. Ni bwana, bwana. Kwanza sikia mimi nikwambie. Hebu kwanza mimi sitoweza. Sitoweza mimi kwa kweli. Mimi maisha ya kupangiwa hivi siwezi. Unafikiri Mwajei, Mwanasha, mimi ngoja nionyeshe kitu. Mimi ngoja. Msikilizaji, pale mwanadada Halima akashika simu, akapiga simu kwa rafiki yake, kwa basha lake moja hivi. Kwa hawara yake moja. Bi mambo. Poa, niambie. Safi, hebu sikia bwana. Bwana, mimi nadai hela ya kodi hapa bwana, mimi nimechoka bwana. Hebu naomba nitumie hela ya kodi hapa bwana, mimi nilipe bwana. Mimi usumbufu sitaki bwana. Kodi unadaiwa kodi wewe si uliniambia unakaa na rafiki yako wewe? Ndio hivyo nimekwambia, kwani mimi nimekwambia nadaiwa? Wewe umeniambia unadaiwa. Sio kudaiwa bwana, yaani mimi nataka nipate kodi nikalipie chumba changu mimi mwenyewe bwana. Mimi nimechoka bwana kukaa maisha bwana, maisha gani haya? Kwani shida nini? Bwana na wewe unanitumia au? Shida ni kwamba mimi sitaki kukaa na mtu jamani, uhuru umri huu, kwa nini nikae na mtu bana baby na wewe eh? Basi poa, tutakutana baadaye, tutaweka sawa basi. Poa baby, usiniangushe, mimi nakutegemea. Haya poa. Poa. Mimi unaona, mimi hapa tayari nimeongea naye huyu. Atatu anipe hela tu bwana, mimi nihame hapa. Okay, ama tunahama wote. Wewe utakaa hapa hapa. Wewe ukae hapa hapa. Hapana. Mimi nahama hapa bwana. Mwana shoga yangu tutaenda wote, usiogope. Wewe mimi siwezi kukaa mbali.
na wewe. Yaani wewe ndo shoga yangu wa ukweli. Siwezi bwana Mwanasha, tutakaa wote bwana. Wewe tuombe Mungu tu. Lakini sasa na wewe umpange na wewe alifani ya wewe akutumie pesa bwana, na wewe tukajaze vitu ndani. Au unataka tuanze chini, tuanze kulala chini tena kama watu ambao hawajielewi? Wawili hawa bwana wakawa wanaendelea kupiga story hapo bwana, wakiwa wanajadili sana ni namna gani ambavyo wanaweza wakahama pale. Wakawa wanajadili pale. Bwana watu hao bwana mimi walinichosha sana ise. Story zao mimi hadi ninachoka bwana. Basi msikilizaji, mimi nikawa niko zangu gym kule napiga zangu mazoezi pale. Tulipomaliza pale muda wa kutoka, Dalinda akaniambia hebu njoo hapa kwanza. Njoo, kaa hapa kwenye gari. Nikamwambia okay. Kwanza unajua kuendesha gari? Nikamwambia hapana, mimi sijajifunza. Nataka kufundisha kuendesha gari. Niwe nikitaka kwenda mahali unaniendesha basi. Basi sawa, lakini sio leo. Nataka nianze kukufundisha leo. Kwani ni ngumu sasa? Sio vigumu. Kikubwa sana ni kushika sheria za barabarani. Hicho ndo kitu cha muhimu, lakini kuendesha ni kitu chepesi, unafundishwa tu hata dakika 5 tu haziishi, ushaelewa ni nini unapaswa ufanye. Basi sawa. Afu tunaenda kwangu kulala leo. Hapana bwana, sasa tunaenda kulala usiku, mimi siwezi kuja. Basi nisindikize mpaka nyumbani. Twende hivi na nakufundisha, unaniendesha hivyo hivyo, nakufundisha na kuelekeza mpaka tunafika nyumbani. Tena tusipitie njia kubwa. Tupitie njia ya huku hii ya vumbi, maana hii ya lami na magari mengi, hii ya vumbi hii ndo vizuri kwa wewe unayejifunza. Basi sawa. Msikilizaji, akaanza sasa kunielekeza namna ya kuendesha gari. Akaniahidi kwamba atanikatia na tiketi bwana ya mimi kwa ni yani atani tiketi leseni ili niwe dereva, maana nikishamaliza kujifunza udereva atanikatia leseni kabisa ili niwe poa kila kitu. Awe niwe naendeshaga gari yake. Nikamwambia basi sawa. Tukaenda kweli bana, akaniendesha. Kumbe kufundishwa bwana kuendesha gari kumbe sio kazi rahisi kama alivyoniambia tu kwamba sio kitu kigumu, ila sheria za barabarani. Basi akawa ananielekeza kuhusu kurudi reverse, akanielekeza kuhusu kwenda mbele. Kuhusu kwenda mbele nilikuwa na idea. Nilikuwa najua ukiwasha gari unapaswa ili uweke gia unabidi ukanyage clutch afu uingize gia. Basi vitu kama vile nilikuwa na idea navyo. Kwa hivyo haikusumbua sana aliponielekeza. Kwa sababu mimi nilikuwa naendeshaga pikipiki. Kwa hivyo nilikuwa sina ushamba sana kwenye gari. Nilikuwa na idea nyingi sana, ndo akawa ananielekeza pale. Tukaenda bana mimi pamoja na dada Linda mpaka nyumbani kwake. Yule bana alikuwa ni mtumishi, alikuwa anafanya kazi halmashauri. Akapaki gari yake pale, tukaingia naye mpaka ndani. I say, alikuwa anakaa sehemu nzuri huwezi amini. Linda akaniambia sasa twende kwanza ndani afu tukimaliza tutatoka sasa tukaendelee kuendesha gari mpaka uweze kabisa. Alivyotaja neno kumaliza, akili yangu ikaniuliza hapa tunaenda kumaliza nini? I say, unajua hadi sitaki kuongea bwana. Yaani sitamani hata kuendelea kuongea, lakini nitawaambia tu wakati mwingine. Basi bwana, tukutane katika sehemu nyingine nitakapokuwa nitakuja. Tutaelezea ni nini kilichoendelea. Bye bye.